Arafat. Raisi, Raisi. Piga shangwe kwa makamu wa rais. Asante sana DJ mama, asante mama. Bado bado wanangu mzuka, subirini kwanza tumalizane na hawa wazee alafu tuwashushe tuanze kuenjoy, si ndio? Kwa hiyo twende ado ado. Bwana, mmemwona mzee Mpili eh? Mmemwona mzee Mpili? Asante sana. Karibu sana makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Alikuwa na mikutano mbalimbali leo, lakini ameona vibe lenu akaniambia Ali nakuja na mimi kuwasalimia wananchi hapa Mbagala. Amefika vice, makofi mengi kwake bwana. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, msimu huu sisi kama Yanga tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu, kwa sababu tumegundua wenzetu ni sugu. Mtoto sugu sasa umpigi tena sehemu za chini, unapiga kichwani. Sasa tulivyoongea hivyo hatukumtaja mtu jina, lakini isivyo kawaida kuna mtu akajishtukia akauliza, tuje tuulizwe sisi Yanga tunapiga kichwa kipi? Si mmemsikia kwamba tumjibu tunapiga kichwa kipi? Sasa naomba leo kupitia hapa jukwaa la Zakhem nimpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Mko tayari? Sisi Yanga huwa hatulali na deni. Ukijishtukia, ukileta jileta mbele, tunapita na wewe mazima. Tulivyosema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya wiki ya wananchi kwenda kwenye ngao Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukummention mtu jina. Sasa wewe ulijishtukia, ambaye unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe, Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Akafanyaje? Tumkaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.
Yanga oye! Yanga oye! Hapa mimi tuna muda mchache, lakini nitaongea machache. Ombi langu kwenu wapenzi wanachama wa Yanga, kikubwa naomba ushirikiano miongoni mwetu. Tukishikamana, ile kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko itafanya kazi. Tukitengana tuta udhaifu. Lakini lingine niseme, najua hili ndio mlokuwa mnalihitaji. Je, mnasema basi au tuongeze kipigo? Tuanze na nani? Basi naomba tarehe 16 tukajaze uwanja. Kila mpenzi, kila mwanachama tukajaze uwanja. Na kubwa na washukuru wakazi wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Makamu, ukiangalia kushoto kwako kumejaa, kulia kwako kumejaa, ina maana kwamba uwanja hautoshi. Sasa uwanja hapo kama hautoshi, twendeni tarehe 12 tukajaze viwanja vyote kama tulivyofanya mwaka jana. Yanga we!
Asante sana mzee Msumi kwa maneno mafupi mazuri. Bwana, kama umekuja na una hela yako ya ticket, lile tenti jeupe pale nyuma, tiketi za wiki ya wananchi zinauzwa pale. Tiketi zinauzwa pale. Kwa ambao bado hamjakata, tunao mawakala wamekuja wa kutosha kwa ajili ya kutuhudumia. VIP A zimeshakwisha, VIP B ni shilingi 30,000 ziko pale.
VIPC ni shilingi 15,000 ziko pale. Jukwaa la machungwa ni shilingi 10,000 ziko pale, na mzunguko shilingi 3,000 ziko pale. Sasa naomba makofi mengi tukimkaribisha makamu wa rais aweze kutusalimia na kutupa neno la uongozi.